Akiitwa Sir Bill Cash au William Cash. Akaniambia, wewe ni kijana mdogo bado, umekuwa mwenyekiti wa chama chako, ni nini kitu cha kwanza ambacho ni kipaumbele chako kwenye uongozi wako? Lilikuwa ni swali gumu sana. Nilijiumauma sana, nikajieleza vitu vingi, yule mzee akanisikiliza. Mzoefu mzee mmoja alikuwa na kama miaka 76 hivi wakati huo. Akaniambia, ukirudi nyumbani wewe na wenzako na kazi moja ya kufanya kwenye chama cha siasa, kafanyeni chama chenu kuwa imani ya wananchi. Msijenge chama kama mnajenga kampuni, kajengeni chama ambacho kiko kwenye mioyo ya watu, kwamba chama kikiingia kwenye mioyo ya watu bila kujali dhoruba mtakazopitishwa, bila kujali vitisho na maumivu mtakayopitishwa, bila kujali majeraha mbalimbali mtakayowapata kwenye mitikisiko ya safari ya ujenzi wa chama, chama hicho kitakuwa mioyoni mwa watu na chama hicho kitadumu. Hiyo ikawa falsafa ya kujenga imani ya CHADEMA. Kwa hiyo tofauti na vyama vingine vingi vya upinzani, chama hiki kimeweza kuhimili misukosuko kwa sababu kimejengwa ndani ya mioyo ya wanachadema. Ukiwaona wanachadema wana imani ya CHADEMA, kama vile ambavyo kwenye upande wa imani za kiroho kuna wenzetu wana imani na Uislamu wao na wako tayari kufia Uislamu wao, na Wakristo nao wako tayari kufia Ukristo wao. Imani ya CHADEMA katika masuala ya kisiasa kwetu ni imani kwamba chama hiki kimebeba imani na matumaini ya watu, na watu hawa wameumizwa, wamesoteshwa, wameteswa, lakini bado wamesimama katika kuilinda amani. Ninyi ni mashujaa, wanachadema wenzangu. Kwa hiyo tumefanikiwa kuijenga imani ya CHADEMA, na jambo hili ndilo ambalo linawafanya wenzetu upande wa pili yana na CHADEMA, kwa sababu tumeijenga imani. Sasa hii imani tuliyoijenga ni lazima ikatusaidie tuweze kuifumua nchi na kuitransform Tanzania, kuleta utawala wa haki, utawala wa kidemokrasia, utawala ambao una hofu ya Mungu, utawala ambao utaifanya kesho ya wanachadema iwe bora na kesho ya Watanzania wote iwe bora zaidi kuliko jana yetu. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuishi kwa matumaini, tukiilinda imani ya CHADEMA, tukiyalinda malengo ya CHADEMA. Wala misukosuko isiwatishe, ni sehemu ya maisha. Ukishakuwa huna misukosuko kwenye taasisi, wewe ni mfu. Nimesema mara nyingi na nitarudia mara nyingi. Sisi chama chetu ni chama ambacho kinaishi, kinabadilika, kinatafuta mbinu mpya. Tunamhitaji kila mmoja wetu, awe ni kijana, awe ni mama, awe ni mzee, awe ni mtoto. Kila mmoja wetu ana mchango na anapaswa kuwa wa mchango katika chama chetu. Kwa hiyo tusikubali umoja wetu kama taasisi tukatofautiana katika mawazo, tukaona yule aliyewaza tofauti ni ana dhambi. Hapana, tutaendelea kujengana, kuimarishana, kusaidiana, kuongozana, kuonyana, ili kwa pamoja tukaijenge CHADEMA yenye nguvu kesho kuliko ilivyokuwa jana. Ndugu zangu wana Kinondoni, kuna jambo moja linalofanya siasa iwe na maana. Viongozi wengi na wananchi walio wengi na wanachama walio wengi wanaangalia siasa kama mbinu ama kigezo ama jukwaa la uchaguzi. Ni lazima tufike mahali tuitoe CHADEMA kuonekana kama jukwaa la uchaguzi, ila CHADEMA ikawe ni kiunganisho muhimu cha jamii katika maisha ya kila siku. Na ndiyo sababu sisi katika uongozi tulianzisha kitu kinachoitwa CHADEMA Family, kwamba kila mtaa, hapa tuko Kinondoni sasa, tuna ofisi yetu, tuna kata 10 katika wilaya ya Kinondoni, Lazima kila mtaa ukaanzishe CHADEMA family, kwamba wale wanafamilia wa CHADEMA katika mtaa wafahamiane, wakutane, wapange, wayajenge. Yeyote miongoni mwetu akipatwa na msiba, lazima wanachadema tukalie naye. Yeyote miongoni mwetu akiugua katika mtaa, lazima wanachadema tukalie naye. Yeyote miongoni mwetu anayepata changamoto katika mtaa, tukawe tayari kuwa bega la kulilia kwa familia yake. Hata kama kwenye sherehe akiamua kutualika, basi tukashiriki naye. Ni lazima tukajenge fellowship ili chama hiki kiweze kuwa relevant, ili chama hiki kiweze kuonekana kama tumaini la Watanzania. Tutoke kwenye kufikiria siasa, chama hichi kikasaidiane kwa mbinu mbalimbali, kwa namna wenyeji watakavyopanga katika eneo lao, kuwe kuna sababu na chombo cha kutunganisha ambacho ni chama chetu. Kama tumemaliza uchaguzi, tusifikirie tu kwamba maisha ni uchaguzi ujao. Hapana, tumemaliza uchaguzi, tunaendelea kuishi, tunaendelea kufa, tunaendelea kuugua, tuna watoto wa kusomesha. Umoja wetu, ushirika wetu, utayari wetu, kila mmoja kumsaidia mwenzie, ndio kitu kitafanya CHADEMA hii ikawe ndoto ya kukomboa taifa hili, na hili liko kwenye mikono yenu, viongozi wetu wa majimbo ya Dar es Salaam. Kuna mikoa imefanya jambo hili limekuwa la neema sana. Mkoa wa Mwanza, watu wa Mbeya, maeneo ya kule Katavi wamefanya, Kagera wamefanya mpango huu wa CHADEMA Family kuwa tukio la kuwaunganisha wanachadema. Kama mnafikiri mmemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa, mmeibiwa uchaguzi, mmepoteza kila kitu, hamjapoteza. Kusanyaneni, kama mko 10, ongezeni mmoja, ongezeni wawili, ongezeni watano, ongezeni 20, wakafike 100, 200. Anzeni CHADEMA Family, changieni 1000 1000, chagueni viongozi wenu waongoze CHADEMA Family. Kuna miongozo ya chama iliyopo. Chama hiki kila mtaa, kila kitongoji, kila nyumba kikawe jukwaa la kulilia kwa mwana CHADEMA. Kwa hiyo ikifika wakati wa uchaguzi, ile familia ya CHADEMA ambayo imekuwa pamoja siku zote, ni rahisi tusifungue tu misingi ya ushabiki wa kisiasa, tufungue misingi ambayo itatujenga wakati ambao sio wa siasa, itujenge kwenye mambo ya kijamii. Kila mmoja wetu mtaani aone wivu, kwa nini hayuko na CHADEMA? Kwa sababu CHADEMA ni umoja, CHADEMA ni mshikamano, CHADEMA ni nguvu ya pamoja. Hili ni jambo muhimu sana sana sana, viongozi wangu. Kama mtafikiri kwamba tunabidi kusubiri uchaguzi ujao ndio tukatambuane katika mtaa, hakika tutafikisha ndoto yetu. Kila siku mtu akiamka ajue kuna CHADEMA, akienda kazi zake ajue kuna CHADEMA. Kuna taarifa yoyote ya mwenzetu kupatwa na shida yoyote, ni kuuguliwa, ni kufiwa, wanachadema wanakuwa watu wa kwanza mlangoni. Na mnajua CHADEMA tulivyo, tunafanya kazi hii kwa kujitolea. Nikiangalia ukumbi huu naona wanachadema wengi mlioko mahali hapa, hakuna mtu amelipiwa nauli kuja hapa. CHADEMA tumejenga chama hiki kikafika hatua tulioifika kwa michango ya wananchi, wala sio kwa pesa za mwenyekiti Mbowe. Kwa michango ya wananchi, wanachama, viongozi wetu, mmekuwa mnajitolea kwa kiwango kikubwa. Spirit hiyo iendelee. Wale wenzetu wa kijani wale hawawezi kuunganika kikao kama hiki bila kulipana posho. Uongo kweli? Uongo kweli jamani? Lakini spirit ya CHADEMA, spirit ya CHADEMA ambako tuna uwezo wa kukutana tukafanya kazi zetu kwa kujitolea pamoja na matatizo yetu yote, ni spirit ambayo ni vyama vichache sana vya siasa katika bara la Afrika vina hii spirit. Na maeneo mbalimbali ambayo mimi nimetoa mihadhara kuhusiana na namna tumeijenga CHADEMA, Kenya, Uganda, Zimbabwe, Ghana, Sierra Leone, wanashangaa mnawezaje kujenga taasisi. Hata wakati ule wa mwaka 2015 tukiwa katika ziara za kampeni ya urais, mzee marehemu Kingunge Ngombale Mwiru ambaye alikuwa ndio guru wa siasa za CCM wakati ule, Aliniuliza, Mbowe, umewezaje kujenga jeshi kubwa kama hili lenye mamilioni ya watu wana moyo wa kujitolea? CCM hawawezi. Wakiita mkutano wa hadhara lazima mabilioni ya pesa yatoke, watu wakakodishe malori, wakakodishe mafuso, wakakodishe mabasi, wabebane, walipane mikate. Uongo kweli jamani?